Baadhi ya wakazi wa kata ya Mpera mjini Tabora wamelazimika kulala nje baada ya makazi yao kuzingirwa na maji mengi ya mvua iliyonyesha usiku wa kuamkia leo mkoani Tabora. Kwa mujibu wa polisi, hakuna mtu aliyefariki dunia kutokana na mvua hizo, kama anavyoripoti Juma Kapipi.
Usiku wa manane, mvua kubwa zilizokuwa zikinyesha zimesababisha hali ya mafuriko kwenye baadhi ya nyumba kata ya Mpera, eneo maarufu la Freemason hapa mjini Tabora, na kuwaacha watu wakiwa kwenye adha kubwa. Zoezi la kuokoa watu kuanzia usiku huo hadi milango ya alfajiri lilifanywa na jeshi la zimamoto wakishirikiana kwa karibu zaidi na jeshi la polisi. Baadhi ya waathiriwa wa mafuriko haya walieleza kile kilichotokea usiku huo.
Basi tukajua tu ni mvua ya kawaida na nini, lakini kadri ilivyokuwa inaendelea tunaona maji yanajaa mpaka ndani, maji yameingia, maji machafu, na tuna watoto wadogo vile vile, hadi nyoka wameingia ndani.
Watu wanapiga kelele, maji yameshaingia ndani. Kuja kuinuka nakuta maji mpaka furu maana kwenye kitanda. Basi ndio tunaendelea hivyo mpaka kuokolewa na idara ya fire.
Sasa mimi nilikuwa niko kwenye usingizi, kutoka kukanyaga tu chini hivi maji meshanifikia kwenye kiuno. Sasa nimekuta watoto wote nyumba nzima walikuwa wameshaamka, ndo wameniamsha. Vitu vyote chepe chepe. Ndo nilikuwa nimewabeba watoto nimewaweka tu juu ya meza.
Mkuu wa mkoa wa Tabora Aggrey Mwanri alifika eneo la tukio akishiriki zoezi la kuokoa watu waliosalia ndani ya makazi yaliyojaa maji mengi, huku akiwatangazia hali ya hatari.
Bahati nzuri hapa wananchi mmesaidia sana, kwa sababu nyewe ndio kule kuna watu, kule kuna watu. Sasa tunataka tutoke katika ile eneo tuwe na hakika kwamba huku hatukumwacha mtu, watoto wote watoke, watu wazima wote watoke. Kama ni mali hiyo tutakwenda kwenye next, lakini kwanza uhai wetu ndicho nachotaka hapa. Mmenielewa wananchi?
Jeshi la polisi limeripoti hadi sasa hakuna mtu yeyote aliyefariki dunia, kama ambavyo anaeleza kamanda wa polisi mkoa wa Tabora ACP Barnabas Mwakalukwa.
Wakati mzuri kabisa. Basi kama una neno unataka kusema.
Mpaka sasa hivi kaya nyingi tumeshaziokoa na tunaendelea kufuatilia. Maana nimesema ni zoezi endelevu. Na kama una ndugu yako yoyote ambayo taarifa zake uzipati, pigia simu. Na kama unaona kuna sehemu yote unafikiria kwamba anaweza kawepo mtu, si tuko hapa, hatuondoki hapa, tutaenda kufanya uokozi.
Nikiwa bado nipo eneo hili la maarufu la Freemason kata ya Mpera hapa manispaa ya Tabora, tayari maji yameshaonekana kwamba yamefuata mkondo wake na kupunguza kasi ambayo ilikuwa imeanza tangu majira ya saa 7 na saa 8 na kusababisha watu watoke kwenye majumba yao na kukaa sasa barabarani. Usiku mzima wamekuwa na familia zao hapa barabarani, lakini kwa sasa hivi hali imeendelea kuwa shwari. Kumbuka kwamba mvua za masika ndio kwanza zimeanza, ilikuwa ni mwishoni mwa Novemba mwaka huu. Mimi ni Juma Kapipi, Azam News, Tabora.